Kama ilivyo kawaida yetu, tumekutana kwa mara nyingine tena ili kupitia kwenu TAKUKURU mkoa wa Rukwa iweze kutoa taarifa kwa umma wa Watanzania kuhusu utendaji kazi wake kwa kipindi cha Januari hadi mwezi Machi 2024 kama ifuatavyo. Ndugu wanahabari, kwanza ni uzuiaji rushwa. Katika uzuiaji rushwa tumeweza kufuatilia miradi 11 yenye thamani ya shilingi bilioni 15 milioni 286 laki 663 284 na senti 27. Katika ufuatiliaji huo wa miradi hiyo 11, ipo miradi iliyoonekana kuwa na kasoro ndogo ndogo, ambapo TAKUKURU mkoa wa Rukwa ilitoa ushauri wa kumaliza kasoro hizo kwenye hiyo miradi ili iweze kutumika kama ilivyokuwa imekusudiwa. Pili, ndugu wanahabari, ni kuhusiana na elimu kwa umma. Katika kuhakikisha kwamba wananchi wa rika na kada mbalimbali katika mkoa wetu wa Rukwa wanaendelea kupewa elimu na uelewa juu ya vitendo vya rushwa ili washiriki kamilifu katika mapambano dhidi ya rushwa ndani ya jamii yao, TAKUKURU mkoa wa Rukwa imeendelea na kazi ya uelimishaji umma kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, ambapo katika kipindi hiki cha Januari hadi Machi 2024 zimefanyika semina 7 katika halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga, halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga, wilaya ya Nkasi na wilaya ya Kalambo. Katika kipindi hiki pia tumeimarisha klabu za wapinga rushwa 8 katika wilaya ya Nkasi kwenye shule ya sekondari ya Sintali, Nkasi, Itete Bichi, Kipili, Kilando, Mkundi na shule ya msingi Mkundi. Vile vile kwa kipindi tajwa tumefanya mikutano 8 katika vijiji vya Cherenganya, Chipa, Kasese, Matanga, Mtimbwa, Ng'ongo, na katika mikutano hiyo mada ambazo zilikuwa zimewasilishwa zilikuwa zinahusu umuhimu wa wananchi kushiriki kikamilifu katika usimamizi wa miradi ya maendeleo. Tatu, ndugu wanahabari, vile vile TAKUKURU mkoa wa Rukwa kwa kipindi tajwa iliendelea na kazi za dawati la uchunguzi na mashtaka. Katika kipengele cha uchunguzi, TAKUKURU mkoa wa Rukwa kwa kipindi tajwa imepokea jumla ya taarifa 59 ambapo imezifanyia kazi na zipo katika hatua mbalimbali ikiwa ni pamoja na kuanzisha uchunguzi na kutoa ushauri mbalimbali kwa wahusika, kwa maana waliotoa taarifa za uwepo wa vitendo vya rushwa. Taarifa zilizopokelewa kisekta ni kama ifuatavyo: Serikali za mitaa na vijiji taarifa 18, elimu taarifa 8, afya taarifa 2, ardhi taarifa 1, polisi taarifa 3, sekta binafsi taarifa 7, ujenzi taarifa 1, ushirika taarifa 1, mahakama taarifa 8, fedha taarifa 5, maliasili taarifa 3, uhamiaji taarifa 1 na TANESCO taarifa 1. Hivyo kufanya jumla ya taarifa zilizopokelewa kuwa 59. Na kwa upande wa mashtaka, kwa kipindi cha Januari hadi Machi 2024 kesi 2 mpya zilifunguliwa mahakamani. Kesi moja ilitolewa hukumu na katika kesi hiyo jamhuri ilishinda. Hivyo kufanya jumla ya kesi 11 kuwa zinaendelea katika mahakama mbalimbali zilizopo katika mkoa wetu wa Rukwa. Ndugu wanahabari, kipengele kingine ni utekelezaji wa programu ya TAKUKURU Rafiki. Katika kipindi cha Januari hadi Machi, kupitia programu ya TAKUKURU Rafiki, ofisi imefanikiwa kuzifikia kata 7 kwa lengo la kuwajengea uwezo wadau wanufaika, kwa maana wananchi na wadau watoa huduma, ili waweze kushiriki katika mapambano dhidi ya rushwa na kutatua kero ambazo zingeweza kusababisha uwepo wa vitendo vya rushwa katika utoaji wa huduma za kijamii na utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo katika maeneo yao. Baadhi ya kero zilizoibuliwa na wananchi kupitia programu ya TAKUKURU Rafiki ni pamoja na kutokuwepo kwa umeme wa uhakika na ukosefu wa huduma za maji safi na salama. Mikakati ambayo ipo kwa kipindi cha mwezi Aprili hadi Juni 2024.
TAKUKURU mkoa wa Rukwa kupitia dawati la uzuiaji rushwa itaendelea kufanya ufuatiliaji wa fedha zinazotolewa na serikali katika utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo kwa lengo la kuziba mianya ya rushwa na kudhibiti upoteaji wa fedha za serikali katika utekelezaji wa miradi hiyo ya maendeleo. Aidha, kwa upande wa uelimishaji umma, tutaendelea kuzielimisha kamati simamizi za miradi kuhusu uzingatiaji wa miongozo, sheria ya manunuzi ya umma pamoja na utekelezaji wa programu ya TAKUKURU Rafiki ili kupanua wigo wa mapambano dhidi ya rushwa. Wito, ndugu wanahabari, TAKUKURU mkoa wa Rukwa inaendelea kutoa rai kwa wananchi kuendelea kufuatilia kwa ukaribu miradi mbalimbali ya maendeleo inayotekelezwa kwenye maeneo yao, na pale wanapobaini uwepo wa ufujaji wa fedha au vifaa vya miradi hiyo, basi watoe taarifa kwenye ofisi zetu, kwa maana ofisi zilizopo mkoani na zilizopo katika wilaya ya Kalambo na Nkasi, ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa. Tunaendelea kutoa shukrani kwa viongozi mbalimbali na wananchi kwa kuendelea kuunga mkono mapambano dhidi ya rushwa kwa kutoa taarifa zinazohusu vitendo vya rushwa. Aidha, tunawashukuru sana wanahabari wote katika mkoa wetu wa Rukwa ambao mmekuwa mstari wa mbele kufikisha elimu hii ya mapambano dhidi ya rushwa kwa wananchi wa mkoa huu na maeneo mengine. Maana jukumu la kuzuia rushwa si la TAKUKURU peke yake, bali linamhusu kila mtu na kila Mtanzania. Ndio maana tunasema kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu.